Waziri wa Elimu Profesa George Magoha na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu Nancy Macharia wanasema kuwa serikali inaendelea na mipango yake ya kutekeleza mfumo mpya, kwani walimu wamepata mafunzo na wako tayari.
Aidha, Magoha ameahidi kutekeleza sera za elimu za serikali na kuboresha elimu nchini. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Akiwa ameandamana na waziri wa usalama Fred Matiang'i, waziri wa teknolojia Joe Mucheru na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu TSC Nancy Macharia, waziri Profesa George Magoha aliyeapishwa Jumanne amewaonya watakaozembea.
I'm going to have targets with timelines, and if you don't perform, then you members of the press can think of what is going to happen to the person.
Aidha amesema hatawavumilia wanasiasa.
So let the politicians not waste their time coming to me and saying, oh, this one, this one, this one. I don't think I have time to engage in active partisan politics.
Magoha na afisa mkuu mtendaji wa TSC walisema serikali inaendelea na mipango yake ya kutekeleza mfumo mpya, kwani walimu wamepata mafunzo na wako tayari. Msimamo huo unatofautiana na ule wa viongozi wa chama cha walimu KNUT waliosema kuwa nchi haiko tayari kutekeleza mfumo huo.
The challenges that we shall get, I think we shall address them as we are going.
Shule za msingi na sekondari zina upungufu wa walimu. Hata hivyo, tume ya kuwaajiri walimu TSC inasema kuwa serikali ina mipango ya kuwaajiri walimu zaidi.
While the 100% transition has occasioned a shortage of 37,878 for the next 3 years, including this one.
Wizara ya Elimu, Usalama na Teknolojia zitaendelea kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha mitihani ya kitaifa inafanywa kwa utaratibu unaofaa.
The success we had at the Kenya National Examination Council, which now I see was a very small part of this sector, because I've gone into the room and found a very big animal there. But using the standards and the ethos that we used there, I think the Kenyan child, for us together, we shall deliver.
Sharon Baranga, NTV.